Yule ni mamako, ukae naye kama mamako, umsikize na usifanye chochote kinyume. Hata ikiwa ndani yako unajua ako maybe ako na mistake, wewe msikize, mtii yule mamako, awe ni mamako. Akikwambia twende shambani, moja kwa moja mwende shambani. Ikiwa hujui kulima, jifundishe kila kitu. Hata ndoa ni kujifundisha. Unajifundisha maisha ya huko, unajifundisha Kigiriama. Usiende kusema wewe si Mgiriama, wewe huwezi hivi. Ujifundishe, ndio utaweza kukaa na amani na ile family. Na wewe Ngala, ukae na amani na Mercy. Ukijua Mercy hajui kulima, hajui chochote, umfundishe kwa upole. Ukiona mistakes zozote anafanya, unajaribu kumrectify hizo mistakes pole pole, ukijua hajui. Usikia? Mkae vizuri kwa amani, mpendane. Ikiwa hamtapendana, mtaona tu shida kwa hiyo nyumba. Mpaka mpendane tu, mheshimiane na mpende wazazi. Usikia? Wewe mnyenyekevu sana Mercy. Usikia? Unyenyekee sana kwa hiyo family. Yani uende unyamaze, ujifundishe, uangalie vile kuko. Ujifundishe, huku kuko hivi. Kuna kaa hivi, wanafanya hivi, wanamkaa saa hii, wanafanya haya. Haya, wakikwambia fanya hivi, unafanya. Hivyo wajifundisha haya maisha na utawezana na haya maisha. Na upende hao ndugu zako. Wanaweza kuwa kinyume sana kwako, lakini wachukue ni ndugu zako, na ukiwapenda hata kama wako vipi, watajifundisha polepole kukupenda na mtakuwa kwa moja. Wasikia? Mi hao ndio nilio nao, naombea heri, kila heri na fanaka kwa hiyo ndoa. Na mzae sana, mfanikiwe sana kwa kila kitu mnachofanya. Katika kazi zenu mfanikiwe sana. Sawa?
Ataita na mkanga gani oe?
Ongea tu hii ni
Ataita na wakiza shughuli tunayo.
ongea.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Vizuri, lakini naomba munisikize kwa makini sana, kwa sababu hii ni nafasi nzuri tumeipata. Nimeomba ni nafasi ya kubariki. Nabariki watoto wangu ambao wamekuwa na watoto wangu kuanzia leo, wamekuwa na watoto wangu, nawabariki. Wachukue baraka kutoka kwa baba yao, kwa wazazi wao hapa Mariakani. Na Mercy mwanangu, nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi, vile amekulinda, amekuongoza, amekusaidia, amekupa kujiheshimu mpaka kufikia wakati huu. Nashukuru sana. Tena nashukuru Mungu kwa sababu nakumbuka sana kuna wakati tulikutana mahali, nakwambia mwanangu, jiheshimu na ujitambue na ujilinde, na Mungu atakusaidia kwa kila njia. Na mimi nashukuru kwa na bidii ya kunipokea na kuniamini kwa neno nililokupa. Na nimekuwa kinga kwako tangu wakati mpaka leo, imefika wakati huu naenda kwako. Nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki sana kwa nafasi ambayo amekupa na kupata mahali ambapo aenda kwako sasa. Kuanzia kesho nitakutoa hapa kwa mikono yangu mimi mwenyewe nikupeleke kwa mume. Na mume wako umeniambia ni Ngala. Ngala ni yupi hapa? Si leo umekuwa mwanangu. Kuanzia leo na kuendelea umekuwa mwanangu. Maana siku zilizopita nilikuwa ukija tukawa tutabahatisha kama vitakuwa, lakini sasa vimekuwa. Maana leo kesho namchukua kwa mikono yangu mimi mwenyewe nimlete kwako. Nikukabidhi mkononi mwako nikwambia haya ho. Nikupe kichwa. Ho. Nikupe awe mke kwako kuanzia kesho. Sasa nitakuletea kesho nije nikupe nikupatie mkononi mwako uwe naye. Lakini nakuomba kwa jina la Yesu umlinde sana. Na mlee kwa bidii sana. Huyu nilioa mamake tukiwa kanisani waongofu. Maana niliokoka nikiwa kijana kabisa, nilikuwa sijaoa. Nikawa nikiwa kanisani nilikuwa mhubiri wa Injili. Nikawa mamake. Kamzaa mtoto huyu, mtoto wa pili kwa mamake. Na ndugu yake mkubwa ambaye ni kijana, alafu huyu ni wa pili. Sasa yeye amejaliwa nafasi kwako. Na amezaliwa mjini, hakuzaliwa mashambani. Amezaliwa mjini, hajui kwenda shambani ni wapi, hajui kulima. Anajua tu maisha mjini peke yake. Kuishi nyumbani ndio hali zake. Ni mtulivu sana, anaweza kushinda nyumbani mchana kutwa hata asitoke nje. Kabisa, maana amelelewa mjini, ameishi maisha mjini, hajui kwenda shamba, hajui kwenda mtoni kwenda kuchota. Alikuwa akienda mtoni kuchota maji, wakati maji yamekauka hapa kwao. Kwenda kubeba mitungi huko.
Yaani kazi ngumu ngumu hajazoea, lakini kwako kwa sababu umemchukua kwa mke kwako, itabidi umfundishe. Maana amechagua maisha ya kuolewa mashambani. Nasikia kwa anakoolewa ni mashambani. Sasa unamlea vile utakavyomlea. Vile mama yake amesema umfundishe na kumuongoza. Vile kushika jembe kulima, maana hajui kulima. Wewe ndio utaenda kumfundisha kulima, na shamba hajui shamba iko wapi, utaenda kumuonyesha shamba. Na mimi kwangu ametoka na mbuzi. Maana kwao kuna mifugo, kuna mbuzi ambao wanalishwa. Mbariki mbuzi kwako, atakuwa na mbuzi nyingi sana kwako. Atakuwa mlishaji wa mbuzi. Nimempatia kama kufunga mbuzi. Sasa mfundishe kuishi maisha mashambani. Ndio mamake amemwambia kwamba huyu ni mamako wa kumlea. Alimkuta akiwa nasari. Mpaka leo anaenda kwa mke kwako. Sasa mfundishe vizuri kumlea maisha mashambani, ajue kulima, ajue kuchota maji kama maji ni ya mtoni, ajue kwenda mtoni kuchota maji, ili kwa mambo yote ya kuwa mke kwa kwenu. Mpendane tena, mwishi kwa upendo sana mwingi, na kuheshimiana na kutambuana na kuhesabiana kuwa bora, na maisha yatafanikiwa sana. Alafu maisha yake ni maisha ya kuokoka. Tangu tumboni kwa mamake amezaliwa ni mwongofu, ameishi na kuokoka mpaka leo unamchukua kutoka kanisani. Kanisa lake ni Miracle Revival Fellowship Church. Sio atabadilisha, sio atakuwa Miracle, sielewi, yeye ndio mwenye ataamua, atajiamulia mwenyewe. Maana naona ameenda kwingine. Msiishi maisha ya kushindana ama kuvutana. Mnaoana mkiwa watu wazima na mnaishi kiutu uzima. Nasikia Mercy? Msiishi maisha ya kitoto, kama hata maisha ya kiutu uzima. Mtafanikiwa tena, utabarikiwa sana. Na huko uendako jua kwamba kuna mama na baba na ndugu zako, wapende na kuwaheshimu na kuwatambua, ndipo utafanikiwa na uzao wako utakuwa mrithi katika mlango wa kwao. Pende sana mume wako na kumtii na kuwa mnyenyekevu kwake. Sawa? Mambo uliojifunza kwangu, ishi kwa hayo. Usitoke kwa hayo. Kuwa mwongofu. Mlee katika wokovu. Maana amezaliwa wokovuni. Hajui maisha nje. Hajui maisha ya kuokoka. Mlee wokovuni, mtuze wokovuni, mwinuke wokovuni. Na uzao wenu utakuwa wa kuokoka. Mungu awabariki sana na wazidishie. Hiyo ndio baraka nawatamkia kwenu. Mungu awabariki sana na uzao wenu, mwana uzao mzae mjaze nchi. Waume, watoto wa kiume na wa kike. Amen. Mungu awabariki sana wanangu kuanzia leo na kuendelea, maisha yenu ya mazuri na baraka nyingi za kila aina na mema ya kila aina kutoka kwa Mungu. Mungu mwenyewe amewabariki tayari. Anafanya kuwaongezea. Na muwe na maisha ya amani na furaha nyingi kabisa. Pendana na kuheshimiana. Na mimi kwa sababu siwezi kuomba vizuri, na nakabidhi neno hili la kuomba kwa mama watoto. Kwa niaba yangu atatuombea huyu mama. Maana naweza kuomba nikafika mahali nikajisikia nimekwama. Naweza kuwa kwanza kuomba nikafika mahali nikajisikia nimesahau, nimeenda kwingine, nimeenda kwingine, lakini kwa yeye na mimi atapewa na Mungu kutuombea vizuri sana. Na wale unaona pale ni dada zangu wale. Huyu dadangu ni wa kumfuatia huyu. Huyu wa katikati huyu. Mimi nimezaliwa mimi ni wa kwanza kabisa, first born. Alafu kukaja kijana ambaye ni second born, alafu ndio yule ni watatu huyu. Alafu yule ni wanne yule. Yule dada wa mwisho yule amemfuata huyu. Alafu yule wa mwisho huyu mwisho kabisa huyu ni kitinda mimba wetu huyu. Sasa baba kwetu sisi nyumbani tulikuwa vijana watano na wasichana watatu. Vile unavyoona pale. Mimi nyumbani kuna vijana wengine wanne. Mimi hapa ni watano. Na mimi nami nina uzao. Nimezaliwa watoto. Na watoto kabisa, Mungu amenipa watoto. Na wasichana wawili wameolewa, mmoja ameolewa Baringo, hata anaishi na mume wake Kericho, na mmoja ameolewa Kampala Uganda.
Nenda kwa usaleta na hali hizi ndizo nazo, lakini yuko Kampala Uganda. Na huyu anaenda, huyu watatu anaenda kwenu. Kuna wanne yuko university yuko Kitui. Na watano yuko hapa Bura Girls. Na wanne yuko hapa Kaloleni St. George's. Watano ndio niko naye hapa nyumbani. Kwenda mimi. Kwa hivyo nawaombea mzae, mjaze nchi. Kuzaa ni haki tena ni kweli. Na neno la Mungu, na usipozaa unafanya dhambi. Maana Mungu ndiye alisema uzae. Sasa ukikata watoto utakuwa na dhambi ya milele maishani mwako kati yako na Mungu. Lakini ukizaa ndio haki na kweli. Kwa Mungu awabariki sana, wape uzao wa adili za mwema. Asanteni sana. Tuombe Mungu. Omba.
Simame tuombe. Nakushukuru Mungu uliye hai. Tunakushukuru Bwana kwa wakati huu uliotujalia. Hata Baba tumepata watoto wetu wametoka matangoni na wamekuja. Ninakushukuru Baba kwa kipindi hicho chote tumekuwa nacho, kwa kuwa Bwana tumeona mengi, tumefurahi sana kwa vile tumeona watoto wetu Baba kesho wanaenda kuunganishwa na kuwa wamoja. Asante Baba kwa wakati huu. Ninakuomba ubariki watoto hawa wawili wanaoenda kuwa bibi na bwana. Wabariki kwa kila baraka Baba, wabariki katika mikono yao, kila kitu watakachogusa uwabariki Baba. Walinde hata katika huo mji Baba watakaokaa, wakuone Baba katika kila njia. Wasaidie Baba katika kazi zao, wabariki katika baraka za kila aina Baba, katika mashamba yote Baba wabariki, hata uzao wa tumbo lao Baba, ninakuomba ubariki. Uwape kuzaa watoto wa kiume na wa kike katika Baba maisha yao, wakuone katika kila njia. Wajalie Baba hekima na maarifa ya hii ndoa wanapoianza kesho Baba, ujaze hekima tupu na maarifa Baba, kwa Mercy na kwa Ngala, wajue vile watakavyokaa chini ya hofu yako Baba, wapewe kujua vile watakavyokaa na wazazi wao wakiwa na hofu ndani yao Baba. Asante Baba hata kwa safari za kesho na za sahi, wanaporudi matangoni uwapeleke salama kwa mapenzi yako Baba, wafikishe salama Baba, na tutakapoenda kesho tena kwa sababu ya hiyo harusi Bwana ukatulinde na kutuongoza na kutupa kwenda salama. Ninakushukuru Baba nikisema asante kwa kila kitu. Asante Baba, ni kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen.
Hey, yeah. Ay, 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 yeah.